Like the way I
This is Starlink, Together We Shine. Mimi naitwa Emmanuel Godwin. Ni siku nyingine tena ambayo tumekutana hapa hapa katika studio zetu ambazo ziko katika mkoa wa Arusha, na niko na mtaalamu kutoka kwenye nyanja ya afya. Tunavyojua kwamba afya ina umuhimu wake sana katika maisha yetu ya kila siku. Tunapaswa kuwa na afya njema ili tuweze kuwa wazalishaji. Karibu mkuu.
Asante sana.
Mambo vipi?
Nzuri kabisa.
Mtazamaji wa Starlink angependa kufahamu ni nani na unatokea wapi?
Mi naitwa Dr. Jimmy Wilfred, ni daktari hapa Arusha na kwa sasa hivi nafanya hospitali ya St. Joseph International na ni mtu ambaye napendelea sana masuala haya ya kujua malezi ya watoto yanaendaje, namna gani ambayo mzazi anaweza kafahamu jinsi gani ya kuchukua hili swala vizuri kiutaaluma zaidi.
Miaka 3, 0 mpaka 3 tumefahamu kwamba anahitaji chakula, anahitaji mapenzi, anahitaji ulinzi au security.
Ulinzi.
Lakini pia miaka 3 anaanza kutambua jinsia yake na kujua kwamba hii nguo hii ni ya kike, hii ni ya kiume. Kuanzia ile miaka 8 sasa, na tunaamini hapa tayari shule ameshaanza. Tunakwendaje hapo?
Sasa kizuri sana kuanzia miaka 8. Hii ina kwanza la kwanza inategemea na huyu mtoto ameanza shule lini au anatarajia kuanza shule lini. Kwa sababu wanasema mtoto anapoanza shule mapema inamjengea kuwa na kukubalika katika jamii kirahisi zaidi katika mbele zaidi kuliko anayechelewa kuanza.
Na tunashauriwa miaka mingapi?
Kwa kitaaluma wanasema angalau miezi 4 hadi 6 kabla hajafika miaka 5.
When it rains, it pours. She like the way I.
Na mtazamaji wa Starlink, mimi naitwa Emmanuel Godwin. Hii ni sehemu ya pili ya kipindi chetu ambacho kinaendelea, na leo nimekuambia tuko kwenye kada ya afya. Kama tunavyojua umuhimu wa afya, na kwenye kada ya afya ni eneo ambalo lina upana wake, lakini leo tunazungumzia malezi ya mtoto, namna gani ambavyo malezi ya mtoto akiwa mdogo yanaathiri ukubwa wake, ukubwani anaathiriwa vipi na yale malezi ambayo amelelewa na wazazi wake hapa. Lakini niko na Dr. Jimmy ambaye anaendelea bado kutufafanulia. Ameshatufafanulia hatua ya kwanza kuanzia miaka 0 mpaka miaka 3, lakini pia ametufafanulia kuanzia miaka 3 mpaka miaka 8. Miaka 0 mpaka miaka 3 mtoto anahitaji mapenzi, anahitaji security, anahitaji chakula. Lakini kuanzia miaka 3 mpaka miaka 8 huyu mtoto anajitambua jinsia na nini na kujua kwamba hii nguo bwana sio yangu, hii ni ya kwangu, nikienda chooni nifanyeje na nini na vitu kama hivyo. Tuendelee kuanzia hapo. Tukawa tunazungumzia kwa wazazi ambao watoto ambao wamelelewa labda na mzazi mmoja, athari zake pia tumegusia kidogo. Lakini sasa tuendelee yale malezi. Tunaelewa kwamba kuanzia miaka 5, 6 kulingana na mazingira mtoto anaanza shule. Kitabibu au kitaalamu, umri gani ambao ni sahihi kwa mtoto kuanza shule na inaathiri vipi pia ukubwa wake au masomo yake pia?
Na kitabibu tunaona kwamba miezi 4 au 6 kabla ya mtoto kufikisha miaka 5 ni muda sahihi wa mtoto kuanza shule.
Kwa kwenye miezi 4 na nusu hivi na kitu.
Nusu hapo kuendelea ndio muda mzuri sana wa mtoto kwenda shuleni, na wanasema ni nzuri kiubongo wake kwa sababu anafika katika umri ambao anatamani kujua vitu tofauti tofauti, kujifunza kuchora vitu kama rangi, vitu kama namba, vitu kama alphabet zile, kujifahamu zaidi.
Na
Na anaanza kupata hisia tofauti, anaanza kupata mawazo tofauti, na anaanza kujifunza kuyachanganyua na kujua kwamba hili likiongelewa linamaanisha kufanya hivi au vile. Na hapo hapo pia ndo swala la tabia linaingia vizuri zaidi.
Okay.
Kwa sababu tunaona wazazi wengi wanakimbilia kama Biblia inavyosema, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, usimnyime fimbo. Na watu wanalichukulia lile swala kama vile mtoto anatakiwa labda akanywe, achapwe, afanye nini ili aende katika njia sahihi. Lakini kitabibu sisi tunaona kwamba njia sahihi ni njia ya kumpongeza mtoto zaidi kuliko kumkanya zaidi.
Hiyo daktari hutufafanulia kwa sababu mara nyingi watoto wakiwa kwenye miaka karibia miwili miwili na kuendelea hapa, changamoto inakuwa kubwa, kila kitu anashika kwenye socket ya umeme amewasha, umeme, TV, kila kitu ambacho kinatokea ukimkataza hiki hapo hapo tunatakiwa tumpongeze badala ya kumkataza.
Ni kweli kabisa. Ni kweli. Kwa mfano, nafikiri wazazi wengi wanapataga changamoto watoto wakianza kuchora, wanachora ukuta sana, wanachora makochi sana. Na kitu cha kwanza mzazi utafanya utamchapa, hii ni mbaya ni nini. Lakini utabibu wanakwambia ni vyema, mfano mtoto labda amechora ukutani, ukamwambia kuchora ukutani ni vibaya.
Lakini ukamnunulia makaratasi au vitu vya kupaka, chora kwenye karatasi.
Mm. Mm. Mm.
Endapo atachora kwenye karatasi, utachukua karatasi unaambia hongera kwa kuwa kitu ulichokifanya ni kizuri.
Mm. Mm.
Na lile karatasi ukilibandika ukutani, yule mtoto maana yake hatachora tena kwenye ukuta, bali atachora kwenye karatasi kwa sababu anajua la kwanza itakubalika, la pili itapongezwa, na la tatu itawekwa katika sehemu ambayo kila mtu analiona.
Mm. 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 Ah.
Kwa pale umeshamlea mtoto, badala ya kumkanya tu asichore, bali umemfundisha kwamba anachokifanya ni vizuri zaidi.
Hapo hapo daktari, miezi 4 na nusu au na kuendelea ndio mtoto aanze shule.
Mm.
Siku hizi tuna baby class, watu wako busy, wanaenda makazini, wanaenda wapi?
Ndio. Mm. Ni kweli.
Na mara nyingi sana hata mtazamaji wa Starlink Together We Shine anaweza akawa shahidi. Wazazi wengi wanawapeleka watoto kwenye malezi hayo ya baby class wakiwa pengine hata na mwaka mmoja au mwaka na nusu au miaka 2.
Mm. Mm.
Hii ina athari gani kwenye malezi?
Athari mojawapo inakuwa kwamba yale malezi ya yule mtoto hayapo tena mikononi mwako, bali yako katika mikononi ya wale watu uliokabidhi. Kwa hiyo la kwanza ni unajua unamkabidhi nani.
Mm.
La pili, athari inaweza ikawa njema, kwani watoto ambao tunaona wanapelekwa shule mapema, wanakutana na wenzao mapema, wanajifunza lugha vizuri, wanajifunza heshima vizuri, na wanajifunza kwamba katika maisha haya sio kwamba kila kitu lazima kiwazunguke wao, bali kinaweza kiwazunguka na watu wengine.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo athari inategemea iko vipi, kwamba unamkabidhi akiwa vizuri, atamlea mtoto vizuri zaidi.
Mm-hmm. Kwa hiyo mnashauri ni vipi kitaalamu kwamba tusubiri miaka 4 na nusu au ile miezi 6 kabla ya miaka 5, au tuendelee na utaratibu ambao upo sasa hivi ambao tunasema wengi wanasema ni wa kizungu, watu wanaenda kazini na nini, mtoto unamwacha sehemu baby class, ananyweshwa maziwa pale, anasafishwa akiwa amejisaidia, analala, anafanya, wewe unakuja jioni unakuja kumchukua.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ipi unaweza ukarecommend kwamba ni njia nzuri zaidi? Tumsubiri mpaka afikishe umri aende akaanze shule au aanze akiwa na umri mdogo?
Sasa hiyo changamoto inakuja kama mzazi unataka mtoto wako aweje. Ukimpeleka mapema shuleni, huyu mtoto anaanza kujifunza jamii inavyompeleka. Itamtengeneza kuwa mtu mzuri kwenye jamii, kufanya kazi za pamoja, kazi za kiofisi na vitu kama hivyo. Anakapochelewa kuwa kwenda shuleni, anajifunza kujitegemea mambo mengi. Na hii inaleta kama fani zile za mtu kama uchoraji au fani zile za kujianzisha mwenyewe, biashara yake mwenyewe na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo wewe unapotaka mtoto wako aelekee inategemeana. Kwa hiyo kuna wazazi wengine wanapenda bana, nataka mtoto wangu aje kuwa daktari, basi ni vyema kumpeleka mtoto mapema, kwani atafunzwa vizuri katika ile hali.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unasema nataka mtoto wangu labda awe mjasiriamali au mtu ambaye ataanzisha biashara yake, ni vizuri yule mtoto kumchelewesha shuleni, kwani anakuwa na muda mwingi wa kujitambua yeye na vitu gani anavipenda, na wewe kama mzazi ukiviona unakuwa unavisaidia kuvisukuma vielekee upande huu zaidi.
Asante sana mtazamaji wa Starlink, niko na Dr.
Mm.
Jimmy, na kama unavyofuatilia ni mfululizo wa malezi ya mtoto kuanzia miaka 0 mpaka sasa hivi tuko kwenye miaka 8. Na nirudi kwa daktari tena kwamba tumefika kwenye miaka 8, tunaendelea pale miaka 9, miaka 10 na kuendelea.
Mm. Mm. Mm.
Nataka kujua pale ni kitu gani ambacho mzazi anatakiwa awe achukue tahadhari, au ni kitu gani ambacho anapaswa kukifanya ili kuhakikisha kwamba malezi ya huyu mtoto atakapofika wakati wa kujitegemea inaweza ikawa imemsaidia.
Mm. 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 Sababu kizuri kuanzia miaka 8 kuendelea ni miaka ambayo mtu kwanza anakaribia kuvunja ungo kwa wanawake na pia kubalehe kwa wanaume. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mtu anaanza kujijua kwamba kuna hisia zake tofauti zinabadilika. Mwanzoni alikuwa ni kwa marafiki na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi anajitambua kwamba ana kitu tofauti ndani kwake ambacho kinamhitaji mtu wa jinsia tofauti zaidi. Na pale ndo wazazi wanatakiwa wawe makini sana, kwa sababu ni umri ambayo anaanza kutamani kuwa katika mahusiano ya jinsia tofauti sana. Kwa hiyo inategemea mzazi sasa hapo kuwa karibu kiasi gani kwa yule mtoto. Mm.
Okay, mtazamaji wa Starlink Together We Shine, kama tulivyokuahidi kwamba tunakuletea elimu, lakini pia tunakuletea viburudisho kwa maana ya burudani pia. Lakini leo tuko katika nyanja ya utabibu na tunazungumzia zaidi malezi ya watoto. Ni namna gani ambavyo jinsi unavyomlea mtoto inamuathiri katika maisha yake ya ukubwani. Pengine ukubwani anakutana na au anaonekana na tabia fulani, kumbe ni wewe jinsi ulivyomlea, wala hupaswi wewe kumlaumu mtoto wako, ni wewe unapaswa kulaumiwa na jamii kwa jinsi ambavyo umemlea. Na Dr. Jimmy yuko hapa anatusaidia hatua kwa hatua kujua kwamba ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia wazazi, kwa sababu wazazi sasa hao ambao wana Wana mtoto mmoja, wana watoto wawili, bado hawajawa vizuri kwenye upande wa malezi, na wakati mwingine bibi na babu wako mbali, kwa hiyo hawawezi kuwasaidia kwa namna moja. Kwa hiyo yuko yeye tu na dada wa kazi, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo kwenye swala la malezi.
When it rains, it pours. She like the way I